Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bila shaka hujambo mtazamaji, ni kualike kwenye kipindi cha afya ya jamii. Ni eneo pekee ambalo unapata nafasi ya kujifunza, kuelimika kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Mimi ni Othman Suleiman, karibu sana. Leo tutazungumza kuhusiana ugonjwa wa kiharusi. Wiki iliyopita kulikuwa na maadhimisho ya siku ya kiharusi duniani. Kuna maswali mengi mtazamaji unajiuliza, kiharusi ni nini, kinasababishwa na nini, lakini katika magonjwa yanayotibika au hayatibiki, kuna mambo mengi sana katika huu ugonjwa, lakini wataalamu wanasema ni katika magonjwa ambayo yanazuilika endapo utafuata kanuni bora za afya. Nipo katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, na hapa niko na Dokta. Mohamed Mnacho. Yeye ni daktari bingwa na mbobezi wa magonjwa ya ubongo na mishipa ya fahamu kutoka hapa hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, lakini pia yeye ndiye mkuu wa hiki kitengo cha magonjwa haya ya ubongo na mishipa ya fahamu. Dokta. Mohamed Mnacho, karibu sana kwa kipindi cha afya ya jamii.
Wiki iliyokwisha tulikuwa katika maadhimisho ya wiki ya siku ya kiharusi duniani. Wiki hii huadhimishwa kila tarehe 29 ya mwezi wa 10, ambapo duniani kote huwa kunakuwa na kampeni dhidi ya ugonjwa wa kiharusi. Shirika la Kiharusi Duniani ilitenga siku hii maalum ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 kwa ajili ya kuongeza uelewa miongoni mwa wanajamii duniani kote ili kuweza kupambana na huu ugonjwa hatari, ugonjwa wa kiharusi. Kwa Kiingereza tunauita stroke. Kiharusi ni ugonjwa wa mishipa ya fahamu, na kiharusi inaathiri ubongo. Ugonjwa huu unapotokea unatokea ghafla, huwa hauna dalili za kukuonyesha kwamba unataka kutokea. Kwa mara nyingi ugonjwa wa kiharusi unampata mtu ambaye inaonekana alikuwa ana afya njema kabla hata hajapata huo ugonjwa wa kiharusi. Ugonjwa wa kiharusi huwa una dalili kadhaa ambazo zinapotokea tunasema mgonjwa huyu amepata dalili za kiharusi au amepata ugonjwa wa kiharusi. Kwa hiyo ni vizuri sana ndugu watazamaji, tukaweza kufahamu dalili zipi hasa ambazo wataalamu tunazisema mtu akiwa nazo, hii ndiyo kiharusi imetokea. Moja katika dalili ambazo inatokea kwa kiasi kikubwa ni mgonjwa kupooza upande mmoja wa mwili. Mgonjwa anaweza akapooza upande wa kushoto, tukiwa tuna maana ya sehemu ya uso, mkono na mguu. Anaweza akapooza upande wa kulia au anaweza akapooza upande wa kushoto. Lakini jambo hili la kupooza linatokea ghafla ndani ya muda mfupi sana, ambapo hakuna hata dalili iliyokuwa ikikuonyesha kwamba wewe mgonjwa unaelekea kupata tatizo la kiharusi. Pia moja katika dalili kubwa ambazo tunaziona kwa wagonjwa wetu ni mdomo kwenda upande mmoja. Kwa utakuta ukimtazama usoni, mdomo umeelekea upande, hawezi kutumia mkono, hawezi kutumia mguu, wakati mwingine hawezi kufumba macho. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini dalili mojawapo ya ugonjwa wa kiharusi ni mgonjwa kupoteza fahamu kabisa. Unajaribu kumwamsha mgonjwa yule hawezi kuitika uamsho wako, na hapo huwa ni moja katika dalili za hatari za ugonjwa wa kiharusi. Dalili zingine za ugonjwa wa kiharusi inaweza ikatokea kwa mara ya kwanza mgonjwa yule akapata degedege. Degedege ni ugonjwa ambao tumezoeleka kusema kwamba unatokea kwa watoto, lakini hata watu wazima wanaweza wakapata degedege, na hiyo tu peke yake ikawa ni dalili ya ugonjwa wa kiharusi. Dalili zingine ambazo zinaweza zikaambatana na ugonjwa wa kiharusi, mtu kushindwa kuzungumza, kushindwa kuelewa, kushindwa kujieleza. Ukiona madalili zote hizi zinatokea mara moja, fahamu kwamba tatizo la kiharusi linaweza likawa limetokezea kwa mgonjwa huyo. Na hizo ni miongoni mwa dalili. Dalili mojawapo nyingine, mtu anaweza akalalamika kwamba nilikuwa naona dakika chache zilizopita, lakini sasa hivi siwezi kuona. Kwa utakuta ugonjwa wa kiharusi kwa sababu unaathiri ubongo, unaweza ukaathiri mifumo ya fahamu ya binadamu. Tunapoanzia kwenye mifumo ya fahamu ya macho, mifumo ya fahamu ya kuzungumza, mifumo ya fahamu ya uelewa na mifumo ya fahamu ya matumizi ya viungo vyetu vya mwili. Nakumbuka ndugu mtazamaji kwamba shida hii inatokea ghafla kiasi ambacho baadhi ya watu wamekuwa na imani tofauti kwamba tatizo linavyotokea, kwa sababu nilikuwa mzima, basi kuna jambo fulani ya imani tofauti za nguvu fulani za giza zimetokea kwa mgonjwa na ndio maana amepata tatizo la kiharusi. Kwa hiyo tuwafahamishe tu kwamba matatizo haya yanajulikana na hizi ndizo dalili zake za mara kwa mara.
Mtazamaji, huyu ni daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya ubongo na mishipa fahamu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Mloganzila. Daktari, umezungumza vizuri, utangulizi mzuri kuhusiana na tatizo hili la kiharusi. Katika maelezo yako umezungumza kuhusiana kwamba mgonjwa huyu wa kiharusi hali anayokutana nayo huwezi kuitegemea kwa sababu kabla ya hapo alikuwa mzima. Lakini zipo taarifa kwamba wengi wanaopata kiharusi labda walikuwa na shinikizo la damu, kwamba mtu alikuwa na shinikizo la juu la damu imekwenda kaja akapata kiharusi. Hii imekaje daktari? Mosi. Lakini pili, wengi wakisema kwamba ugonjwa wa kiharusi mara kadhaa huwa unampata mtu akiwa bafuni anaoga. Sijui kuna ukweli gani katika hili.
Tunaposema tatizo la kiharusi linatokea kwa yule mtu ambaye alikuwa anaonekana ni mzima kabisa, kwa sababu mtu huyu hakuwa na viashiria vyovyote vya kuonyesha kwamba yeye ataumwa muda mchache ujao. Lakini tatizo la kiharusi huwa linasababishwa na tunaita risk factor kwa Kiingereza, viashiria vya hatari. Viashiria vya hatari hivi mtu anaweza akawa navyo, lakini wakati huo havijamletea madhara.
Kwa mfano?
Kwa mfano, moja ya kiashiria cha hatari kikubwa ambacho linapelekea tatizo la kiharusi ni ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Kwa bahati mbaya sana, unaweza ukawa na shinikizo la juu la damu bila kuonyesha dalili yoyote mbaya. Ukawa unaendelea na shughuli zako, ukawa unaendelea na manunuzi, ukawa unaendelea na mizunguko yako, ukawa unaendelea na kama wewe ni mwalimu unafundisha, kama wewe ni mwanafunzi upo darasani, kama wewe ni mfanyabiashara upo katika maeneo yako ya kazi. Lakini wakati huo pressure inasoma 200 bila ya wewe kujua. Lakini wakati huo pressure inasoma 220 bila ya wewe kujua. Na ndio maana tunasema inawezekana kabisa ukajiona kwamba upo mzima, ghafla unapata tatizo la kiharusi. Sasa tuseme wazi tu kuwa zaidi ya 80% ya wagonjwa wa kiharusi, sababu kuu mbili ndizo viashiria vya hatari vinavyoonekana kwa kiasi kikubwa. Ya kwanza ni shinikizo la juu la damu. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kisukari, tunaita diabetes mellitus kwa Kiingereza. Matatizo haya makubwa mawili yanachangia kwa zaidi ya 80% ya wagonjwa wa kiharusi tunaowahudumia. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea na kisukari chako, labda tuseme dalili zake za sukari zipo ndogo ndogo, lakini hazijaonyesha dalili kubwa ambazo wewe zitakufanya kwamba tuseme sasa unaumwa, umekaa kitandani, huwezi kufanya shughuli zako, una sukari yako lakini unaendelea na maisha, unatumia dawa, lakini wakati huo hiki tayari ni kiashiria cha hatari.
Sawa sawa.
Tunaposema kwamba unaendelea na shughuli zako pamoja unakuwa na shinikizo la juu la damu, unajiona wewe ni mzima, na wakati mwingine unaweza ukawa unatumia dawa, lakini ikatokezea wakati lile shinikizo la juu la damu likapanda ghafla sana, ubongo ukashindwa kuhimili ile hali, ikaleta athari katika mishipa ya damu ya ubongo. Hapo unaweza ukapata kiharusi.
Ulizungumza mwanzoni kwamba huyu mgonjwa wa kiharusi anaweza akapooza upande aidha wa kulia au wa kushoto. Sasa maswali mawili, haiwezekani mgonjwa wa kiharusi akapooza pande zote mbili, lazima huu upande mmoja tu, mosi. Lakini pili, inasemekana ukipooza upande wa kulia, shida yako kwenye ubongo iko upande wa kushoto, Na ukipooza kushoto shida yako kwenye ubongo iko upande wa kulia. Nini huwa kinatokea katika mifumo hii ya fahamu, daktari?
Kiharusi kinaweza kutokea popote na hakina mahusiano na mahali. Kiharusi kinaweza kikakutokea ukiwa barabarani unatembea. Kiharusi kinaweza kikakutokea ukiwa umelala usingizini. Kiharusi kinaweza kikakutokea ukiwa unaendesha gari, uko kwenye chombo cha usafiri, upo kwenye daladala unasafiri.
Ndio.
Haizingatii mahali. Naomba hapa tuelewe, matatizo makubwa yanayoweza kusababisha kiharusi ni shinikizo la juu la damu, ugonjwa wa kisukari na madhara mengine ambayo tutaeleza hapo baadaye ambayo yanaweza kuchangia. Popote utakapoweza kuwepo, inaweza ikawa wewe ni mchezaji mpira kwa mfano, uko uwanjani unacheza mpira, presha ikapanda ghafla kipindi kile ambacho wewe uko uwanjani, unaweza ukapata tatizo la kiharusi. Kama vile ambavyo unaweza ukapata shambulio la moyo. Halitegemei mahali gani upo. Kinachotegemea wakati ule presha unayo kwa kiasi gani.
Mtu akipooza anaweza akapooza upande wa kulia au wa kushoto. Sasa swali, je, mgonjwa huyu hawezi kupooza pande zote mbili? Hilo mosi. Lakini pili, niliwahi kuona sehemu wameandika kwamba mgonjwa akipooza upande wa kulia kuna changamoto kwenye mfumo wake wa ubongo upande wa kushoto, na akidhoofika upande wa kushoto basi shida iko upande wa kulia. Hii ni kwa nini daktari?
Ni kweli mgonjwa wa kiharusi anaweza akapooza pande zote mbili kwa wakati mmoja, lakini hayo ni katika mambo yanayotokea kwa nadra sana.
Ndio.
Nitaeleza baadaye kidogo kwa nini hilo linaweza kutokea. Lakini niseme ili tuelewane vizuri kwa nini sehemu zote mbili zinaweza zikapooza kwa wakati mmoja. Nianze zile sehemu ambayo inapooza upande mmoja. Jinsi tulivyoumbwa, tuna ubongo zimegawanyika pande mbili kubwa. Kuna ubongo wa kulia na kuna ubongo wa kushoto. Na katika sehemu moja ya ubongo wa kulia, kazi yake kubwa ni kudhibiti matendo yote ya mwili kwenye upande wa kushoto. Na ubongo wa upande wa kushoto kazi yake kubwa ni kudhibiti matendo yote ya mwili upande wa kulia. Wakati mifumo ya mishipa ya fahamu inapotoka katika hizo sehemu kuu mbili za ubongo, huwa tunasema zinashuka kutokea sehemu za juu za kichwani, zinaingia sehemu za kati. Ile mishipa inakwenda tena inaingia katika sehemu moja tunaita shina la ubongo. Ile mishipa inayoanzia upande wa kushoto pale katika shina la ubongo, sehemu ya chini ya shina la ubongo kitaalamu tunaita medulla oblongata, inabadilisha mwelekeo, inaanza kwenda upande wa kulia wa mwili, lakini asili yake imeanzia upande wa kushoto wa ubongo.
Ndio.
Na ile ambayo inayoanzia upande wa kulia wa ubongo inapoanza kushuka kuelekea katika sehemu ya kati ya ubongo, na inapofika katika shina la ubongo tunaita kitaalamu brainstem, katika hiyo sehemu ya medulla oblongata inahama mishipa ile iliyoanzia upande wa kulia inakwenda sasa upande wa kushoto wa mwili. Kwa hiyo utakuta kuna sehemu hii mishipa ni kama barabara mbili zimekutana. Ile iliyoanzia upande wa kushoto ina cross na kwenda kulia, na ile iliyoanzia upande wa kulia ina cross na kwenda kushoto.
Anakwenda kushoto
Na katika eneo hili tu pekee, kama tatizo la kiharusi litatokea katika eneo ambalo hii mishipa inapishana, mgonjwa huyu ana uwezo wa kupooza sehemu zote za mwili.
sehemu zote.
Lakini mara nyingi sana tatizo la kiharusi, Mungu anatusaidia, haitokei katika ile eneo ambalo hii mishipa inapishana hapo.
Ndio.
Ingelikuwa mara kwa mara tatizo linatokea katika eneo hilo, basi wagonjwa wetu wengi wa kiharusi wangelikuwa wamepooza pande zote mbili za mwili. Kwa hiyo unakuta maeneo mengine ya sehemu za ubongo tatizo likitokea linakuwa limeathiri Mifumo tu ile mishipa ya fahamu ya ubongo inayokwenda upande mmoja wa mwili.
Ndio.
Na sisi wataalamu tunaweza kutabiri kwamba tatizo hili limetokea eneo fulani kulingana na eneo gani la ubongo lililopata athari. Tukumbuke tu kwamba sehemu yote ya mwili wetu, mkono, mdomo, macho, masikio, sehemu za miguu, zote zinawakilishwa. Zote zinawakilishwa katika ubongo, na kila kiungo kina sehemu yake inayowakilishwa katika ubongo. Kwa hiyo linapotokea tatizo la kiharusi katika eneo fulani, tunaweza kutabiri huyu mkono wake utakuwa una shida, huyu mguu wake utakuwa una shida, huyu vyote vitakuwa vina shida, huyu hataweza kuzungumza, huyu atakuwa anaweza kuzungumza. Ni kwa sababu tu maeneo yote hayo ya mwili yana maeneo yake maalum yanayowakilishwa na yanayodhibitiwa kutoka kule katika ubongo.
Natamani sasa tuisaidie jamii, maanake ile wiki ya haya maadhimisho, moja ya malengo ni kutoa elimu na kuongeza jamii uelewa wa haya maradhi. Unadhani nini kifanyike sasa kwenye jamii ili kuweza kupunguza kama sio kumaliza tatizo la kiharusi kwenye jamii
Mambo haya, shinikizo la juu la damu na ugonjwa wa kisukari. Lakini pia tunaona mfumo wa aina za maisha yetu, lifestyle zetu kwa kiwango kikubwa sana inachangia matatizo ya kiharusi. Kwa sababu gani? Haya matatizo ya shinikizo la juu la damu, matatizo ya sukari yana mahusiano kwa kiwango kikubwa sana na jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyokula, jinsi tunavyokunywa, jinsi tunavyokuwa hatufanyi mazoezi, jinsi tunavyokuwa na uzito mkubwa. Tuchukulie mfano mtu ana uzito mkubwa. Kuwa peke yake tu na uzito mkubwa ni moja katika tunaziita athari ambazo zinaweza zikapelekea mtu kuwa na ugonjwa wa sukari ama mtu kuwa na shinikizo la juu la damu.
ambalo linaweza kuleta kiharusi?
Sasa ambayo shinikizo la juu la damu linaweza likaleta kiharusi.
Ndio.
Mtu mwenye uzito mkubwa hafanyi mazoezi, huyu mtu anaongeza katika mwili wake uwepo wa mafuta ambayo tunaita sio salama. Unapokuwa na uzito mkubwa, ndugu mtangazaji, maana yake mwili wako pia umejaa mafuta mengi ambayo pengine mafuta hayo hayahitajiki katika kazi za kawaida za mwili wako. Kwa hiyo unatengeneza nini? Unatengeneza athari kwenye mishipa ya damu ikiwemo ile ya ubongo ambayo kazi yake ile mishipa ya damu kuulisha ubongo na shughuli zake za kawaida. Mafuta yale yanaanza kuathiri hii mishipa.
Hebu tupe habari njema, kiharusi kinatibika daktari?
Kiharusi kinatibika, lakini tunasema kinatibika kwa level mbalimbali za matibabu. Ipo kiharusi ambayo ikiwa imetokea tatizo kubwa sana ndani ya ubongo. Labda niseme kiharusi kipo kwa namna mbili. Aina ya kwanza ya kiharusi ni ile mshipa wa damu katika ubongo umepasuka, damu ikamwagika kwa kiasi kikubwa ndani ya ubongo. Hii huwa ni jambo linalohatarisha maisha ya mgonjwa, na mgonjwa anaweza akapoteza maisha mara moja tu wakati tukio hilo la kiharusi linapotokea. Lakini pia kuna aina ya pili ya kiharusi ambapo mshipa wa damu umeziba. Kwa hiyo eneo fulani la ubongo ambalo lilikuwa linatarajia lipate damu na virutubisho vyake, kwa maana ya hewa ya oxygen, kwa maana ya ulishwaji wa ubongo ili zile seli ziendelee kuishi. Mshipa ule wa damu ukiziba, ile sehemu ya ubongo inaweza ikafa. Lakini mgonjwa anaweza asipoteze maisha, lakini ataweza akapata athari kulingana sasa na kwa kiasi gani mshipa ule umeziba. Tunaposema kiharusi inatibika, ni pale aina fulani ya kiharusi imetokea, sio kubwa kama hii ninayoizungumza ambapo mtu anaweza akapoteza maisha. Tunaweza tukaigrade labda katika kiwango fulani. Mgonjwa huyu akipata matibabu stahiki kwa haraka, kwa muda unaotakiwa, tunaweza tukaokoa maisha yake.
Lakini kama hatopata matibabu kwa haraka, basi anaweza akawa sawa sawa na yule mtu aliyepata kiharusi kikubwa ambaye hata tukimpatia matibabu huyu tunampoteza. Wale ambao kiharusi chao sio kikubwa ya kiwango hicho wanayo nafasi ya kupona. Ugonjwa wa kiharusi unaweza ukapona mara moja ndani ya masaa 24 kulingana na matibabu tutakayokupatia, lakini wakati mwingine unaweza ukabaki na madhara ambayo yakawa ya muda mrefu, na hapo huwa kuna aina zingine za matibabu yanafuata baada ya yale matibabu ya awali. Tukumbuke kwamba ugonjwa wa kiharusi ni moja katika magonjwa ambayo yanaongoza kuwapatia watu ulemavu duniani. Watu karibu milioni 160 duniani wanaishi na ulemavu wa kushindwa kutembea, kushindwa kuzungumza, kushindwa kujieleza ama kuelewa kwa sababu ya kiharusi. Hajapoteza maisha, lakini anabaki kuwa na madhara ya kiharusi ya muda mrefu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, utaona kwamba kinga ni bora zaidi kuliko tunapozungumzia tiba ya kiharusi.
Daktari, inasemekana jinsia ya kiume inaathirika zaidi na kiharusi kuliko jinsia ya kike. Hii ni kweli? Na kama ni kweli, ni kwa nini?
Tunasema vile viashiria vya shinikizo la juu la damu, zile aina za mtindo wa maisha ambapo inapelekea kuwa na shinikizo la juu la damu. Kuna utofauti kati ya kina mama na kina baba. Labda nitolee tu mfano kidogo. Kwa tarakimu zilizopo na kwa mambo ambayo tunayaona katika jamii. Kwa mfano tukizungumzia viashiria vinavyotokana na unywaji pombe ikapelekea kuathiri mishipa ya juu ya damu ya ubongo, utaona kina baba kwa kiasi kikubwa tunahusika ukilinganisha na kina mama. Lakini wanywaji pombe gani hawa? Tunawazungumzia wale wanaokunywa pombe kwa kiwango kikubwa. Kina baba tunawezekana kuwa tunaongoza katika eneo hili. Lakini kwa magonjwa mengine, kwa mfano ya kisukari, utakuta kwamba mahusiano hayana tofauti kubwa sana.
Wito wako kwa jamii ni upi? Kwa sababu ni matatizo ambayo yakidhibitiwa mapema inasaidia hata kwa ule mgonjwa mosi, lakini pia unawashauri nini watu wa huduma wengine wa afya, wale wa ngazi za chini ambao pengine inaweza ikawa ni sababu ya wao mgonjwa kuchelewa kuja huku juu?
Tunatoa wito kwa jamii. Yapo mambo ambayo mtu kama mtu, jamii kama jamii inaweza ikayafanya kupunguza tatizo hili. Kuna mambo ambayo tunayaita viashiria vya hatari ambavyo vinaweza vikarekebishika. Sisi wataalamu tunafahamu vipo viashiria vya hatari ambavyo haviwezi kurekebishika. Kwa mfano, tatizo la kiharusi ni moja katika matatizo yanayokumba watu wazima, watu wenye umri mkubwa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu watu wenye umri mkubwa, mishipa ya damu ya ubongo imeshaanza kusinyaa na yenyewe. Kwa hiyo inapelekea katika kuziba kwake inakuwa ni rahisi kuliko mtu wa umri mdogo. Kwa hiyo utakuta wagonjwa wa kiharusi wengi wanakuwa ni wagonjwa watu wazima. Lakini zipo aina fulani za mtindo wa maisha ambazo tunaziita hizi zinarekebishika. Kama watu watafuata ushauri wa afya na kuishi kwa kufuata taratibu za afya, basi utakuta kwamba tunao uwezo wa kupunguza tatizo la kiharusi. Kwa mfano, 6% za kiharusi duniani zinachangiwa na unywaji pombe tu. Asilimia karibu 6 mpaka 10 zinachangiwa na watu kuto kufanya mazoezi tu. Sasa kama watu tutakuwa tunafanya mazoezi, kama watu tutakuwa tunaepuka kuwa na uzito mkubwa, kama watu tutakuwa tunaepuka ulevi uliopitiliza wa kupita kiasi, tuna uwezo wa kupunguza asilimia kadhaa ya matatizo ya kiharusi. Watu wenye shinikizo la damu, tunamfahamisha mgonjwa katika makliniki zetu kwamba unatakiwa kila siku umeze dawa za shinikizo la damu. Lakini tunafika tunagundua kwamba mtu amemeza dawa mwezi mmoja, mwezi mwingine hajameza. Sasa hapa unajiweka katika hatari ya presha kupanda ghafla na wewe kuweza kupata shinikizo la kiharusi. Kwa hiyo tungetoa wito kwa zile athari ambazo tunaweza kuzirekebisha kwa jamii yetu, Basi fuate hizo, na kwa kiasi fulani tuna uwezo wa kupunguza tatizo hili. Pia tungependa kutoa wito kwa wataalamu wenzetu wa afya wa vituo vya chini, ngazi ya zahanati, ngazi ya vituo vya afya, kuweza kuwatambua wagonjwa hawa. Na mara kwa mara tumekuwa tukifundisha dalili za ugonjwa wa kiharusi ili waweze kuwapa rufaa za mapema kufika katika vituo ambavyo tuna uwezo wa kufanya uchunguzi na tunaweza kutoa matibabu ya haraka kabla ule muda kupita, ili kuweza kuokoa aidha maisha ya wagonjwa hawa au kupunguza athari za muda mrefu zinazoweza kutokana na ugonjwa wa kiharusi.
Ndio. Daktari, nakushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Dr. Mohamed Mnacho, daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya ubongo na mishipa ya fahamu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Mloganzila. Tumezungumza leo kuhusiana na ugonjwa wa kiharusi au stroke kwa lugha ya kigeni, na tumezungumza haya kutokana tu juma lililopita dunia ilikuwa inaadhimisha siku ya stroke duniani. Bila shaka hata na wewe hapo ulipo umepata uelewa kuhusiana na haya magonjwa. Muhimu ni kubadilisha mitindo ya maisha, lakini kujaribu kuhakikisha unazijua namba zako, upime presha yako, upime uzito wako mara kwa mara, na ukiona dalili ambazo si nzuri kama daktari ambavyo amezieleza, ni vyema ukafika hospitalini mapema iwezekanavyo ili uweze kutibiwa endapo kutakuwa na viashiria vya kiharusi. Mimi nakushukuru sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Afya Jamii kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV. Mimi ni Othman Suleiman, kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki tunakutakia siku njema. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.